Mohamed Hamisi, mambo vipi?
Poa brother, niambie.
Fresh, unaendeleaje?
Ah, niko poa, niko poa, namshukuru Mungu. Nasema alhamdulillah, naendelea kupumua na kwa kibali chake mpaka leo niko hai, nasema alhamdulillah.
Sawa, kama mchambuzi leo tunachambua football. Na kama kawaida kwamba ukiniona mimi tunazungumza michezo tu. Hebu sasa tuangazie Yanga hapa katika usajili huu ambao ameufanya mpaka sasa.
Ndio.
Kwa maingizo haya mapya inakwenda hata tusema kwamba dirisha limefungwa leo, inakwenda kuwa Yanga ya namna gani? Tuanze na Yanga kwanza.
Okay, tukiwazungumzia Yanga kwa madhira ya kwamba watakuwa ndo hawa hapa ambao wao wanaonekana na rangi yao ya njano na kwa sajili ambazo wao wamezifanya. Nini kinakwenda ku happen? Nini structure tactical kinachokwenda kutokea kwenye pitch au kwenye sura hii ya uwanja ambao tumeweka hapa kupitia tactical board? Nini kinakwenda kutokea? Rudisha kidogo mic hivi watu waweze kuona. Nini kinakwenda kutokea? Kwanza golini wamebahatika kumbakisha mtu anaitwa Djigui Diarra, atakuwa ndio namba moja hapa, ambaye kimsingi alikuwa na takwimu ambazo ni nzuri sana kwenye NBC Premier League, hasa akimaliza nyuma Ley Matampi mwenye takwimu bora, manake mwenye clean sheet nyingi kuliko yeye. Kwa nafasi ya NBC Premier League goalkeeping area anashika nafasi ya pili, lakini pia huyu goalkeeper ndio ambaye alikuwa goalkeeper bora wa mashindano wa CAF Confederation Cup msimu uliopita ule ulioisha, tofauti na huu ambapo Yanga ilicheza fainali dhidi ya USM Alger kule nchini Algeria.
Sahihi.
Goalkeeper huyu na akatoa taji la golikipa bora wa mwaka nchini Mali, unanielewa? Na ndio national team wa timu ya taifa ya Mali wa kutegemewa na wengi ambao wameona mashindano ya AFCON pale Abidjan mwaka huu. Huyu mwamba alikuwa golini kuiwakilisha nchi yake ya Mali kama golikipa namba moja wa kutumainiwa kwenye kikosi. Anaanza hapa kuzima. Then namba mbili atakuwa ni Jeshi Makonde Yao Kouassi Attohoula kwenye eneo hili. Tunajua ubora wake, namna ambavyo anapiga pasi, namna ambavyo anakimbia, kudribble, namna ambavyo anakabwa kwa wakati, anakwenda mbele, anarudi nyuma kuzuia eneo, manake natural position kwenye eneo hili. Atakuwa hapa. Namba tatu ndio sajili mpya ambayo umeisikia jana, ambayo imetambulishwa kutoka pale Central Lupopo ya nchini Kongo, anakuja kuzima hapa kwenye eneo la namba tatu kama fullback left.
Kwa maana ya Chadrack Boka.
Huyu Yes, Chadrack Boka anachukua nafasi ya Joyce Lomalisa ambaye kimsingi amepewa mkono wa kwaheri na inasemekana anaweza katua Singida Black Stars. Atakuwa kwenye eneo hili hapa. Namba nne kama kawaida unamweka Dickson Job hapa. Unaweza kumweka Dickson Job au Ibrahim Bacca kwenye hili eneo. Namba nne, then namba tano unamweka Ibrahim Bacca au Dickson Job. Kwa hapa zikaa Bacca, hapa Dickson Job. Hawa pia ndio center back ambao watatumainiwa kwenye national team ambayo tunao hivi sasa, timu ya taifa. Na juzi hapo umeona wamepata ushindi dhidi ya Zambia wakiwa away pale Levy Mwanawasa Ndola wa national qualifier kwenye World Cup qualifier mwaka 2030. Bila shaka shughuli yake mnaijua, na ndio alikuwa mchezaji bora wa mashindano ya CRDB Confederation Cup pale mjini Zanzibar mara baada ya kufika fainali dhidi ya nani? Dhidi ya Azam FC. Huyu Ibrahim Bacca kwenye eneo hili kutengeneza safu hii ya ulinzi kuwa solid au kuwa ngumu na isifikiwa kirahisi na maadui, maana yake watengeneza ukuta huu au shape hii ya back four. Then kuna eneo la kiungo tutamweka namba 6 Khalid Aucho, good passer. Huyu ni mpigaji pasi mzuri kimsingi, tunamuita ni miongoni mwa viungo ambao wanapiga pasi nzuri, kitaalamu tunaita ni good passers defend midfield ambao anakuwa defensive area. Lakini pia faida mojawapo ni kuitengeneza ile compactness, maana yake compactness kuna eneo katikati, complex block inakuwa inatimizwa kwa vitendo uwepo wa Khalid Aucho. Ni mzuri kwenye kuilinda back four hii isishambuliwe kwa wakati, lakini mzuri kwa kutengeneza intact, maana yake pasiwe kuna mwanya wote au space ya kuruhusu eneo hili kupitika, na hatimaye huu ulinzi huu kuta au huu wa ngome kongwe ukaweza kufikiwa kirahisi. Ndio kazi anayofanya Khalid Aucho, kunusa hatari na kuzuia. Namba 8 hapa mimi binafsi naweza kumweka mtu mmoja anaitwa Zizou Pacome kwenye hili eneo hili la namba 8 ambaye amekuwa ni mzuri. Sasa eneo hili la namba 8 Mwalimu Gamondi huwa na option nyingi. Anaweza akaanza na Zizou Pacome au Mudathir Yahaya au anaweza akacheza na Sure Boy Master Abubakar Sure Boy, fundi wa pasi kwenye hilo eneo hili la namba 8. Maana yake Yanga wana mtaji wa viungo wengi sana kwenye hili eneo. Aidha acheze Zizou Pacome, Mudathir Yahaya au Sure Boy Master kwenye hili eneo.
Mimi binafsi naweza kaanza na Zizou Pacome kwenye ile eneo. Nini maana yake? Kutokana na muunganiko ambao wanao yeye na Khalid Aucho, lakini ni driver mzuri na ni good linker kutoka kwenye eneo la chini, maana yake eneo la chini la uwanja kwenda kwenye eneo la juu, hasa kwenye kufanya transition to attack. Wakati mpira unachezwa kutoka nyuma kwenye build up phase kuja kwenye eneo hili hapa, ufanywe transition, maana yake uweze kuwa link up kutoka kwenye eneo la kiungo kuja kwenye eneo la mbele ambalo umejaa washambuliaji ili kuingia kwenye eneo la juu. Kwa hawa wanakuwa hapa nyuma ya hii cycle arc kwenye eneo la dimba. Lakini namba 7 mimi nitamweka Max Nzengeli pia atakuwa kwenye eneo hili, na namba 11 atakuwa ni Clatous Chota Chama kwenye eneo hili. Hawa winga wote ni hatari. Huyu kazi yake ni kukimbia, anakimbia na mpira, running with ball, anaweza kupiga chenga huyu 2 against 1, v against 1, anaondoka na mpira, anaweza kutengeneza nafasi kwenye eneo hili la flanks, kukimbia paka huku, na akifika hapa anatumia inner half space kuingia kwenye ile eneo la box kutengeneza shambulio eneo hili katikati ambalo Prince Mpumelelo Dube atakuwa kwenye eneo hilo na kusababisha hatari ya kupata magoli. Unaelewa? Huyu Max Nzengeli. Lakini huyu pia hana kasi, lakini mtaalamu wa kucheza na mpira, kudribble, kupiga chenga, chance creation, maana yake imtengeneza chance nzuri ya magoli, lakini ana utulivu wa hali ya juu sana anapokuwa kwenye eneo la box la mpinzani, maana yake hii one third ya uwanja au box la mpinzani au 14 zone. Clatous akisogea kwenye ile eneo na kuwa hatari. Kwenye eneo la namba 10 mimi hapa naweza nikampanga Ki Stefan Aziz ambaye shughuli yake mnaijua, ana goli 22 pamoja na assist 9, amekuwa involved na goli 31 kwenye NBC Premier League mwaka huu. Ana uwezo wa kudribble kuanzia huku mpaka huku bila kupoteza mpira, sababu sifa mojawapo ya Ki Stefan Aziz ni kuzuia mipira, uwezo wa kuficha mpira kwenye miguu yake. Azizi, nakumbuka mechi ya Simba na Yanga tarehe 5 Disemba, unaona aliweza kuchukua mpira kwenye eneo hili hapa, mpira ambao alipoteza Saido Ntibazonkiza, akauchukua Ki Stefan Aziz, akadribble, akafanya dribble zaidi ya 8 pa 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 mpaka kwenye eneo hili pia akaja akascore. Unakumbuka? Yes, maana yake ana uwezo wa kukimbia na mpira, ana uwezo wa kudribble, lakini pia kutengeneza nafasi. Hili eneo huyu Ki Stefan Aziz atakuwa most of the time anacheza kwenye eneo hili hapa, huku Prince Mpumelelo Dube mwana mfalme atakuwa kwenye eneo la mbele kama final finisher, maana kwenye central striker kwenye mfumo wa 4-2-3-1 ambao ndio mfumo wa kimsingi anaupenda mwalimu Gamondi. Kwa kama atakuwa hapa nyuma yake yupo Ki Stefan Aziz, huyu mtu ni hatari kwenye kutengeneza nafasi. Huku mbele anakuwepo Max Nzengeli pia kwenye nafasi ya kulia, shape inakuwa eneo hilo. Wakati timu imeshambulia, tunasema hapo ni transition phase to attacking kwenye parameter ya mwisho, progression, concentration pamoja na chance creation ndio inakuwa inatengeneza shape hii hapa. Unaelewa vizuri? Mpira unachezwa kwenye box mbili, box la kwako na box la mpinzani. Kwenye box la mpinzani unakutana na shape hii. Ki Stefan Aziz na mpira anakuwa na opt. Hii pasi ipelekwe kwa Chama, mtu mwenye utulivu wa hali ya juu, unaweza kupiga chenga, unaweza kutumia in half space na kuzalisha eneo hapa na kuzalisha hatari hapa katikati na mtu hatimaye kufunga goli, au pasi hii ambayo anayo Ki Stefan Aziz aipeleke kwa Max Nzengeli pia ambaye ana uwezo wa kupiga chenga vile vile, ana uwezo wa kutumia hii hapa eneo inaitwa half space kuingia ndani kuzalisha hatari zaidi kwenye ile eneo, au kumpa pressure center back au full back namba 2 au namba 3 ambao watakuwa kwenye eneo hili, maybe ndio hawa hapa wanaokuja kuzuia hapa ndani. Ukiwapelekea pressure design hiyo, maana yake wana rahisi wao kutengeneza faulo na hatimaye kupata penati kwenye ile eneo, na mnufaiko huo ukatokea kwamba watapata penati kwa sababu ya aina huyo ya shape hii ya uchezaji ambao kimsingi ukiangalia ni kama triangle shape ambao wanakuwa na move nao kuanzia kutoka kwenye eneo la side kwenye ile mid block area kuja juu juu ya cycle arc kwenda juu kwenye ile eneo. Huyu ndio akiwa playmaker wao mkubwa ambaye atakuwa na jicho la kuona, jicho la miguu na jicho la akili. Maana yake penetrative pass haipige wapi, iende kwa Chama, iende kwa Max Nzengeli pia, au ifuate Prince Mpumelelo Dube ambaye of which ana uwezo mkubwa sana wa kufunga, anaweza akascore kwenye eneo hili ambalo kila mmoja ameprove. Mwangalie Prince Mpumelelo Dube kwenye mechi ya Mzizima Derby, mwangalie namna ambavyo alipopata shambulio kutoka kwa Pascal Msindo kwenye pesi ya kushoto ikapelekwa wide, unaelewa vizuri. Hawa mabeki wakaa kwenye line moja, mabeki wakaa line moja, wakamwacha Prince Mpumelelo Dube yupo katikati ya mabeki wanne watatu. Pascal Msindo akaamua kuopt kupiga cross iliyokuja hapo katikati, na mwana mfalme akaweza kuscore bonge moja ya goli pale uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, nami Dr. Mohamed Hamisi nilikuwepo. Hii ndio faida ambayo anayo Prince Mpumelelo Dube. Ukizungumzia clinical finishers, central striker wazuri, Dube huwezi kumwacha kwa takwimu, lakini pia kwa uwezo ambao ameonyesha. Angalia goli ambalo amefunga Simba Sports Club wakati Simba iko na Mgunda mwaka msimu juzi uliopita, Alikuwa kuna eneo hili hapa. Huyu ndio Prince Mpumelelo Dube, eneo ambalo alikuwa amesimama Israel Patrick Mwenda, eneo hili hapa alikuwa na hudumu. Prince alikamata mpira hapa hapa, hakutaka kutumia inner half space kitaalamu ambao sisi wachambuzi tunatumia. Hapa hapa alipokuwa alidribble mara moja, ya pili akashoot kutoka hapa mpaka hapa, akamfunga Aishi Salum Manula, goli bora sana ambalo mpaka leo ni goli ambalo nimeona moja ya magoli mazuri. Angalia goli ambalo alifunga Yanga bonge moja la kamba. Angalia goli ambalo amefunga Simba kwenye Mzizima Dabi, katikati ya center back wawili plus fullback namba 3 plus namba 2 wao walikuja kwenye eneo hili, lakini yeye akasimama hapa katikati akascore goal. Angalia nafasi ya pili aliyopata nje ya box baada ya kumwacha Che Malone Fondoh. Huyu Prince Mpumelelo Dube baada ya kumwacha Che Malone Fondoh kwa spidi akapitishiwa mpira mrefu, mpira uliotoka kwenye kiungo cha katikati, unaona nzuri kwa haya zaidi, ukaja kwa Prince Mpumelelo Dube akashika mpira nje ya 18 kuna hii cycle arc up space, akaweza kushoot mpira ambao ulikwenda kwa gonga mtambao panya na hatimaye ukarudi. Kwa hiyo niseme tu kwa safu hii hapa, Yanga wana safu hatari ambayo inaweza kuwa na hatari kwenye vilabu vingi vya NBC Premier League kwa muundo huu wa shape. Wakati huo unazungumzia shape hii hapa ya triangle shape ambayo inaundwa kwenye eneo la one side ya one. Nje una good passer mwingine ambaye ni Mudathir Yahya amesubiri kwenye bench, lakini una mtu mwingine Clement Walid Mzize anaweza kufunga, amesimama nje kwenye bench, lakini unazungumzia washambuliaji wengine ambao ni hatari wako nje wanasubiria kuingia.
Sawa, kwa faida sasa ya mtazamaji, katikati tumemwona umemweka Khalid Aucho na Pacome Zouzoua. Kimetokea nini? Ameanza kwenye eneo la kiungo kuna Khalid Aucho, Mudathir ameanzia nje.
Mwalimu hapa anataka kuwa katili, yani kama akitokea mechi ambayo anataka kufanya ukatili, kwa mechi hii anataka nifanye ukatili, anawapanga hao watu. Unaelewa vizuri? Anawapanga hao watu kwa sababu gani? Huyu Zizu Pacome, watu wengi wanamtem kama kiungo mshambuliaji, lakini pia ana uwezo mkubwa sana kuwa kama defensive midfielder. Muangalie mechi zote za Simba na Yanga ambazo amecheza, huwa anachukua mpira deep, ana dribble deep kuja ndani au kuja kwenye wide space, maana yake kutumia flanks ya kulia au ya kushoto, akiona kama kuna space ya kupita. Angalia mechi ya Medeama, Yanga dhidi ya Medeama FC Ghana kuna uwanja wa away, kachukua mpira kutoka kwenye eneo hili hapa. Nani huyo? Zizu Pacome kachukua mpira kutoka kwenye eneo hili, amedribble, kadribble, kapiga chenga, kapita chenga, kapiga chenga, kafika hapa, kafanyaje? Kashuti, ka equalize goli.
Tunapo ya.
Faida yake sasa ndio hiyo sasa nakupa mimi. Anatumika kama wachezaji wawili. Ana faida mbili anapokuwa ndani ya dimba. Faida ya kwanza kama kiungo mshambuliaji, timu ikiwa imemiliki mpira, in possession, with the ball, with possession, timu ikiwa na mpira. Timu ikiwa haina mpira, anatumika kama mkabaji of possession. Do you understand me? Do you get me? Kwa akiwa timu imenyang'anya mpira, yeye anarudi kwenye eneo la nyuma kuwalinda back four. Kwa anamuongezea solidness nani? Khalid Aucho anaongezea hapa. Wakati huo Stefan naye anarudi hapa, namba 7 atarudi kwenye eneo hili, 11 atarudi hapa, namba 9 atakaa hapa. Watakuwa na shape hii. Watu 9 nyuma ya mpira kwa ajili ya kuunda umbo zuri ambao kitaalamu tunaita ni quick left defense ya kuzuia wakati timu ikiwa haina mpira. Ndio faida mimi napenda aanze na Zizu Pacome. Leo Na Kabudasi wakae nje.
Na Mudathir akae nje.
Sasa timu ikiwa imechanganya, sasa ameshapiga bao mbili, unataka kuongeza udamu, unamtoa nani unajua? Unamtoa Chama ambaye obvious kiwango chake kwa sasa hivi sio kikubwa sana. Akitoka Clatous Chama akiingia Mudathir haya, shughuli inabadilika. Ikibadilika maana yake Stefan Aziz anakwenda kwenye eneo la kushoto, anakuwa ni winga sasa. Winga muongo, maana yake anakuwa ni false left wing ambao anakuwa ni orthodox wing ambaye anatumia mguu wa kushoto, ni inverted wing, anatumia mguu wa kushoto wakati anakaa kushoto. Unaona vizuri? Alafu wakati huo sasa yeye Mudathir haya anarudi namba 10. Unaona vizuri? Anakuwa hapa. Anakuwa hapa juu. Anajua anakuwa ni juu ya Pacome na juu ya Khalid Aucho. Hawa wakimove wakisogea hapa hapa inakuwa shape hii hapa. Ikiwa shape hii maana yake nini? Mudathir Yahya ni mzuri sana kwenye kupiga mpira uliokufa. Mpira ambao ni rebound ball, mpira ambao inarudi. Ikirudi yeye ana uwezo wa kushoot moja kwa moja na akafunga. Na ameshafunga mara kadhaa. Nadhani unaona msimu uliopita magoli mengi amefunga nje ya penalty box Mudathir Yahya. Akiwa hapa ni faida kwa timu. Mudathir Yahya akilisogea lango la mpinzani huwa ni more dangerous, ni hatari. Ana uwezo wa kupiga, ana pasi za kuona, zile penetrative pass. Unaweza ukawa utegemee eneo ambalo yeye Anaweza kapitisha mpira ndio mpira ukapita. Wakati hiyo shambulio limekaa hivi. Kwa hiyo anaweza kuopt kumpelekea mpira huyu Stephane Aziz au akampelekea Max Nzengeli mpira au akampelekea mpira mwenyewe mwana Mfalme Dube ili uweze ambaye iko karibu zaidi na goli na kuweza kufunga. Ndio hatari ya Mudathir Yahya. Lakini Mudathir Yahya ni good passer. Ni miongoni mwa viungo wazuri, wapigaji pasi wazuri sana. Mara chache sana anapoteza mpira na ana asilimia zaidi ya 90 mpaka 80 za umiliki wa mpira au kupiga pasi accuracy kwenye eneo la juu. Takwimu zinasema Mudathir Yahya msimu uliopita ana asilimia 95 ya kupiga pasi sahihi kwenye eneo la juu, maana yake eneo la mpinzani ndio hili eneo lenyewe one third ya one. Lakini asilimia 94 mpaka 95 kupiga pasi sahihi kwenye eneo la nyuma, maana yake akirudi nyuma pia upigaji wake pasi ni mzuri, akienda mbele pia upigaji wake pasi ni mzuri. Ukiwa na kiungo wa design hiyo ni mzuri na ni faida na advantage kwako kwa timu ambayo inahitaji matokeo, hasa kufunga magoli mengi. Na ndio maana unaona mara nyingi Mudathir Yahya kwa kiingia anaisaidia timu. Defense inaweza kawa iko ngumu, imefungwa, iko locked defense kitaalamu tunaita. Watu wote wanacheza nyuma ya mpira, watu watano mpaka sita. Wanacheza shape ya watu watano mpaka sita nyuma ya mpira. Lakini anapoingia Mudathir Yahya timu inapata matokeo. Kwa nini? Nakupa mfano mechi ya Yanga na Namungo pale Chamazi. Ilikuwa ni mechi ngumu sana, lakini Mudathir Yahya aliingia dakika 87, dakika 90 ya 90 kapaje? Kapata goli. Kwa sababu nini? Ni kiungo mnyumbulifu, anajua kuifungua defense ambayo ni ngumu na hatimaye kupitisha mipira na kutumia space zilizopo na timu kupata matokeo. Hiki ndio kikosi au shape ambayo unaweza ukaitumia, hasa Gamondi ambaye ni mtamu au ni mwalimu muumini wa mfumo wa 4-2-3-1, anaweza kaenda na mfumo huu na hatimaye ukazaa matunda. Mfumo huu unakupa sifa nyingi. Ukikabwa kirahisi, ukiwa hauna mpira sasa, Khalid Aucho tarudi hapa, namba 10 anakuja hapa, 9 tarudi hapa, 7 atakuja hapa na 11 atakuja hapa. Kwa hiyo utakuwa umetengeneza 4 4 4 4 1 1 1 1 mbele. Maana yake utakuwa na eneo hili, wao wakiona mpira mnawacha wanachezea mpira, nyie mwakabi wakipoteza mnachukua, mnaanza tena build up phase. Kwa hiyo zaidi ya watu 9 au 8 watakuwa nyuma ya mpira ambao ni rahisi kuwazuia na kuwa press na kuwanyang'anya mpira tena na kuanza mashambulizi mapya. Ndio faida ya mfumo huu.
Kwa maingizo haya mapya sasa ya Prince Dube, Clatous Chota Chama na Chadrack Boka ambao wameingia mpaka sasa, wachezaji gani wa Young Africans wa msimu uliopita ambao wanaathirika na ujio wa Chadrack Boka, wachezaji wa Yanga ambao wanaathirika na uwepo wa Clatous Chama, lakini pia ambao wataathirika na ingizo la Prince Dube?
Joyce Lomalisa ni mmoja wa watu ambao wameshaathirika kabisa, sababu tayari ashapewa mkono wa kwaheri na hatakuwa sehemu ya kikosi kwa taarifa ambazo nilizonazo mzee za Cuba. Kwa hiyo ni mwathiriko wa moja kwa moja, direct disadvantage ya uwepo nani wa huyu Joyce Lomalisa, ya uwepo wa Chadrack Boka. Lakini Nickson Kibabage naye ni mchezaji wa eneo hili kama mnakumbuka, eneo la kushoto left back, pamoja na kwamba ameonyesha mchezo mzuri sana msimu uliopita, inawezekana ujio wa Chadrack Boka ukawa na changamoto kubwa kwa eneo la analodumu Nickson Kibabage. Kwa kazini kwa Nickson Kibabage pia kuna kasi. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo inategemea na mashindano ambao wanafanya. Lakini perhaps kwa sababu kuna mashindano mengi, kuna NBC Premier League, kuna FA, kuna ligi ya mabingwa barani Afrika, kuna baadaye kutakuwa kuna muungano, baadaye kutakuwa kuna F, kuna mapinduzi. Nadhani pamoja na kwamba ubora anao Chadrack Boka, lakini pia Nickson Kibabage anaweza kupata nafasi kulingana na mwalimu ataamua mechi hii nimtumie nani ambaye amenipa kitu kizuri kwenye uwanja wa training ground, unaelewa? Kwa hiyo ndo athari direct. Lakini uwepo wa Chama unamwathiri mtu kama Farid Musa ambaye alikuwa akipumzika mtu kama Stefan Aziz ambaye yuko namba 11 anaingia Farid Musa. Alikuwa akipumzika mtu ambaye yeyote akicheza namba 11 wa Yanga alikuwa anaingia Farid Musa. Sasa hizi inawezekana Clatous akawa anaanza na yule ambaye alikuwa anampumzisha huyu Faridi Musa Mariki akawa pia hana nafasi ya kucheza, though ameshaongezewa mkataba miaka hii kuendelea kubalia na Yanga Afrika. Kwa hiyo utakuwa ni ushindani wa namba ambao ni direct. Clatous ipo kwa ubora na wao wanataka kuprove wrong kwamba hatujasajili Garasa, tumesajili mchezaji mzuri. Kwa hiyo watatamani waanze naye kwenye first level. Kwa hiyo maybe yule mwenye namba yake 11 lazima atapunguzwa, ataanzia bench ili wamheshimishe Chama ambaye ni sajili ambao wamefanya msimu huu ambayo binafsi kutoka kwa wapinzani wao ambao ni Simba. Kwa hiyo kila mmoja atakuwa na maneno yake wakiona kama Chama anakwenda kuanzia bench, unaelewa? Kwa hiyo wanataka kuprove wrong ile kwamba ni mchezaji bora na ndio maana tumemsajili, ndio maana anaanza kikosi cha kwanza. Kwa hiyo naiona kwamba hata dabi inayokuja tarehe 8 mwezi wa 8 Clatous Chota Chama atakuwa ni sehemu ya first level ili kwa prove wrong watu kwamba mchezaji ambaye tumemsajili sio Garasa, ni mchezaji bora tunamtumia first level, unaelewa?